Shirika la Maendeleo ya Wanawake limewaonya wanachama wake dhidi ya kutumiwa kuendeleza siasa za uchochezi na matusi, hasa wakati huu taifa linaelekea katika uchaguzi mkuu mwaka ujao. Mwenyekiti wa Maendeleo ya Wanawake Kaunti ya Machakos, Francisca Mutinda, amewataka wanawake kujiepusha na kushiriki katika shughuli zinazochochea maadili na maovu mengine ya kijamii kwa maslahi ya kisiasa. Kufuatia matamshi ya kudhalilisha kisiasa baina ya gavana wa Machakos Wavinya Ndeti na mbunge wa Mavoko Patrick Makau,
Nena yu ta maendeleo.
Chama cha Maendeleo ya Wanawake kimejitokeza kuwaonya wanachama wake dhidi ya kutumiwa kisiasa kuendeleza uchochezi na matusi.
Are met by very funny and abusive kind of language from our women leaders. We saw them holding pants, holding bras, purporting to have been abused, and then we wanted to know, if really you felt you abused, why do you have to return it with another abuse? If really you are a woman, why do you return an insult with an insult?
Kauli hiyo inajia wiki moja tu baada ya kundi la wanawake wanaodaiwa kuhusishwa na mrengo wa kisiasa wa gavana Wavinya Ndeti kuandamana kupinga matamshi yaliyotolewa na mbunge wa Mavoko Patrick Makau.
Wacha kutumia vijana wetu.
So, Honorable Makau was expressing the kind of development that has been done by Honorable Wavinya, and according to his understanding and whatever he has explained to us today, he didn't mean an insult to Governor Wavinya. He was talking about development.
Mwenyekiti wa Maendeleo ya Wanawake Francisca Mutinda amewataka wanawake kujiepusha na shughuli zinazochochea vurugu, huku akiwasihi viongozi kutafuta njia mbadala za kuwasilisha ajenda zao kwa wananchi bila kutumia lugha chafu.
Tell us what you'll do to us. Yes. Don't insult one another. Yes. Come and even empower the women, yes, through the economic part of it, because when you empower them, you de-empower them socially. Yes. You are also de-empowering the youth. Yes. You are telling the youth to abuse their parents. Yes. You are telling our children not to respect us. Yes. Even tolerated because you have responded that we don't want that to happen again. Yes. We have responded and we have condemned that action with the strongest words possible, that our women must not be used and they shall never be used. Yes. If you want to use women to abuse others, go and use your children. Yes. And we can even come for you if you really mislead your children. Yes. Because we are the voices of the children, including your children. Yes. We cannot wait to see our society decay just because we are using our powers as leaders. Yes. So we are calling the women of Machakos to refrain from social decay, moral decay. Yes. We don't want to hear that again. Yes. Let it be the last and the first and the